Tenth day hakuanguka. Matawi ya moringa ina nini? Matawi ya moringa iko na dawa fulani ndani yake ambapo unapoguzisha hivi kwa ngozi, by the way, si ngozi ina matundu, zina matundu, inafyonzwa ndani pamoja, ama inavutwa ndani. Inapovutwa ndani, inaenda kwa ubongo na inapanua mishipa ya damu. Mishipa ya damu ikipanuka, mishipa ya fahamu ina relax. Kama ilikuwa inakaa namna hii, inaanza kuachilia pole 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 pole, inarudi hali yake ya kwanza ya nzuri. Tuko pamoja? Hiyo ndio tiba ambayo ilifanya. Katika hizi siku 10 tulitafuta mbegu za mlonge. Itabidi niandikie. Nasema mlonge. Mlonge. Tulitafuta mbegu za mlonge. Alikuwa na, by the way, unajua hizo mbegu? By the way, hizo mbegu ni gharama kiasi gani? Oh, gharama ni kuzitafuta. Napenda hilo jibu. Yaani gharama ni kuzitafuta. So alikuwa anakula 1, 2, 3, 4, 5. Anatafuna tu. By the way, hizo mbegu zina taste ni kama zina taste ni kama ziko na sukari. Sema ziona? Zina taste ni kama ziko na sukari. Anatafuna hivyo, alafu anakunywa maji. Alafu tena saa 7 vile vile, tena jioni vile vile. Hii mbegu iko na magnesium. Magnesium ni nini wapendwa? Magnesium ni madini ambayo inasaidia kufanya mishipa ya fahamu iwe na nguvu. Tuko pamoja? Najua saa zile mtu wa kifafa anaanguka hivi, akianguka hivi, ile nguvu anatumia, unaweza enda kilomita 100. Mtu akitembea anaweza tembea kilomita 100 bila kusimama. Kilomita 100 sijui ni kama kutoka mpaka Musoma. Ha? Tuko pamoja. Yaani huyu mtu anapoanguka tu hivi, ile nguvu anatumia yani anaisha. So inakuwa kwamba anapofanya hivyo, kufanya hivyo, anasisimua mishipa ya fahamu na inakosa nguvu. Sasa hii kitu inaitwa mbegu za mlonge inasaidia kumpatia magnesium, ni kama inapatia virutubishi mishipa ya fahamu. Nitasema mishipa ya fahamu sana katika hii topic kwa ajili ndio inasaidia mambo ya akili na watu wa kifafa. Kwa pamoja inamaanisha namna gani? Akawa anakula asubuhi saa 4, saa 7 tena jioni, asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo siku 10. Sasa hii ndio jambo ambalo tuliona. Tunapoendelea na treatment, akawa anakuja asubuhi, hapo kwa hoteli pale ninakaa, "Dokta, nimekuja nataka tupige story." Hata saa zingine nataka kwenda kuoga, nakuja kuacha subiri, wacha nifanye mambo yangu, na ninakuja tu kumsikiza. Kumaanisha mtu ambaye ana shida ya kifafa anataka kupendwa na kusikizwa. Kwa pamoja, nimeona watu ambao wana watu wa kifafa wanamfunga minyororo, wanamfungia kwa nyumba. Huyu si mfungwa. Kwa pamoja, ni mtu kama mwingine, wanataka psychological support, yani wanataka msaada wa kiakili ili akili itulie. Kwa pamoja. So tunapoongea naye namwambia, "By the way, wacha nikuulize." Alikuwa anaitwa John. "Ndugu John, haja yako kubwa iko namna gani?" Ananiambia, "Kutoka nianze kunywa zile dawa sasa zile mbegu za mlonge, mimi naendesha kweli." Sema umeendesha siku ngapi?
Asianguke. Sasa sitaki kusema. Naona nikisema ni kana kwamba mtanitolea ile dawa. Sasa nikamweleza, by the way, nataka leo ukienda haja angalia hiyo uchafu inakaa namna gani. Sema unajua shimo yetu ni ya kule chini, so siwezi jua. Nasema lakini naweza tumia ile choo ya chumbani kwa ajili naweza ona ile ya kukalia. Pamoja. Poleni. Hii vitu yenu bwana ni kama nimeitesa kweli. Ni mimi naitesa ama ni hii inanitesa? Eh? Ama tunatesana? Haya sawa, tuendelee. Tuendelee. Aha, so tulikuwa sasa nikamwambia hebu angalia. So alipoenda ile msalani ile kukalia, akaniambia sasa hiyo siku nyingine choo ni cheusi kweli. Kinyesi ni cheusi. Sasa nikakumbuka point fulani. Mtu wa kifafa ukitoa jasho yake, chukue tu uweke kwa shindano, udunge kitu ambayo inaitwa sungura, atakaa dakika 5 na afe. Dakika 5 na afe. Ukidunga panya, wacha nikwambie, kama kuna kamnyama ambao akajui kukufa na akapendi kufa ni panya. Na ndio unaona katika experiment za madawa wanafanya na nini? Na panya. Panya ndio umpatie dawa akufe. Panya anakuwaga na yani ability ya harufu, ana harufu ambayo inaweza enda mita 300. Ndio maana unaweka dawa ananusa tu, anasema hapo sikuji. Wacha niende Dar es Salaam. Tuko pamoja. Inamaanisha namna gani wapendwa? Mtu wa kifafa ana uchafu mwingi sana, na uchafu huu ndio ule ambao umeenda ukafinya ukagandamiza mishipa ya fahamu. Nafikiri unaelewa. Tuko pamoja. Wale ambao kwa jana, tunaendeleza somo la jana. Uchafu ni ufagio mwili imetengeneza kwa ajili umekiuka kanuni za afya. Tuko pamoja? So hiyo ni tiba ya pili, kitu ambao tunaita mbegu za mlonge. Tiba nyingine ndio hii hapa, chungwa. Lakini sasa katika hii chungwa, si sehemu ya chungwa ambao tunatumia ndio tutatumia. Nataka uweze kuona jambo fulani hapa. Nafikiri unaona hii sehemu nyeupe. Unaona hii sehemu nyeupe? Sehemu hii nyeupe hapa ndipo kuna concentration ya virutubishi mbalimbali. Pamoja. Sehemu sisi hukula hii inaitwa sugar water. Sugar water ni kusema ni maji tu ya sukari. Pamoja na vitamin C kidogo. Sehemu ya mbegu, so sehemu hii ya hapa si kula ni maji tu ya sukari na iko na virutubishi at least, iko na ubora. Ubora wake ni kama 15%. Mbegu iko na ubora kwa 25%. Mbegu ya chungwa pamoja. Kama unakula mbegu ambayo haina chungwa ambayo haina mbegu kidogo, haina virutubishi. Mwenyezi Mungu akasema katika Mwanzo 1:29, tazama nimekupatia kila mche utoao mbegu, kila tunda itoao mbegu kwako itakuwa ni lishe. Samahani. Kwa pamoja. So chungwa ambayo iko na mbegu iko vizuri, lakini hasa virutubishi asilimia, ubora wake 60% ni hapa. Kwa pamoja. Ni ngozi. Mwaka fulani nilipoenda Dar es Salaam, niliposimama Moshi, nikasema nipatie chungwa, nikachongoa vizuri. Unaona vile wanachonga? Wakachonga vizuri, wameacha hii sehemu ya white. Sasa mimi sikuelewa, kwa ajili nilikuwa najua hii ni ya kutupa, hii ni ya mbuzi. Lakini baada ya kufanya research nikaona No wonder mbuzi hana kifafa. Tuko pamoja? So hii tulikuwa tunafanya hivi, tumerudi katika kisa chetu kwa yule kaka ambaye yuko Kitale. Tulikuwa tunatoa maganda hivi, toa tu vizuri. Hii hapa moja tunakatakata kidogo kidogo, alafu tunachemsha na glasi moja unusu, moja unusu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nashukuru sana kwa watu ambao wanaandika kwa ajili watakuwa na kumbukumbu. Na nashukuru zaidi kwa watu ambao hawaandiki kwa ajili wanaandika hapa. Kama hauandiki kwa kitabu, kwa daftari na uandiki kwa ubongo, hii semina ni ya bure. Poleni kwa kutumia maneno mazito, lakini wacha niseme ukweli, si kweli? Ndio maana ni vizuri tu uje na kitabu unaandika. Lakini kama hujaandika kwa kitabu, weka hapa. Tuko pamoja? Hapa ndipo kuna memory card kubwa zaidi ambao haiwezi jaa, na utakuwa ume exercise mambo ya ubongo. Unachemsha na maji glasi moja unusu mpaka inachemka. Ikichemka, by the way, ufanye kitu ambao tunaita ufunike. Ukosa kufunika, itapotea ile dawa. Hii nyeupe inaitwa bioflavonoid. Bioflavonoid. Nitaomba tu kesho kama nitapata ubao pamoja. Kuna vitu ambazo naweza kwa ajili mimi kwa asili yangu naongea haraka. Pamoja. Lakini sasa nikiandika mambo fulani itakuwa inafanya ninapunguza mwendo. Kwa pamoja. At least hiyo itanisaidia mimi. Hata kama itasaidia nyinyi, itanisaidia mimi. Hii inaitwa bioflavonoid. Tuko pamoja. Hii bioflavonoid inasaidia watu ambao wanakuwa na attack za kifafa. Tuko pamoja inaisha. Hiyo bioflavonoid ni nzuri sana. So baada ya kuchemsha, kama umefunika utatoa uweke kando. Karibu nusu glasi itapotea kupitia kwa uvuke. Bwana Yesu asifiwe kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu nini pale nyuma? Tunaongea kuhusu nini pale nyuma? Wewe nyuma kabisa, nyuma kabisa.
Unaongea kuhusu ganda la chungwa kuchemsha nusu glasi.
Aha, na ni tiba ya nini? Aha. Sawa sawa, nashukuru. At least hapo umepata. Ni tiba ya kifafa. Tuko pamoja, ni tiba ya nini? Ya kifafa. Kama unaona ukikuja hapa mbele unapata point mara moja, point ikitoka tu mbele mbele wewe unapata point, basi itabidi unakaa mbele. Lakini ukikaa nyuma na upati point vizuri, inabidi kidogo kuja hapa. Lakini naomba tuendelee kuelewa. Tuko pamoja. Nataka kila mtu aelewe, ndio maana narudia rudia. Tuko pamoja mama? Sina ubaya, nataka tu watu washike. Sasa baada ya kuchemsha karibu nusu glasi itapotea na uvuke kama sufuria yako haikuwa tight vizuri. Sawa? Kama imeshika vizuri haipotei chochote. Lakini kama ina mianya huku hivi lazima ipotee. Na kidogo ubora wa hiyo dawa haitakuwa nzuri. Tunaelewana? Sasa baada ya kuchemsha tulikuwa tunachukua, tunaacha ikue vuguvugu. Anakunywa polepole, ni kama tu chai. Anakunywa asubuhi, hii hakuna kunywa saa 7, asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni. Hizi ndio tiba ambazo tulifanya. Sasa nikamwambia sasa, mimi nilifanya vipimo nikaona hapo vizuri. Unakumbuka ile hospitali ambaye alipimwa? Sasa hiyo baba yake amenikaribia karibu kweli kweli. Sinakumbuka aliniambia wewe sikulipi kitu. Sinakumbuka aliniambia hivyo. Sasa hivi amenikaribia, naona anaendelea vizuri. Nasema bado, bado, tulia, bado. Hii ni mambo ya Mungu. Tuko pamoja. So nikaambia baba, sasa nataka nikupatie jukumu. Siku 10 zimeisha. Siku ya 11 nataka umpeleke afanyiwe CT scan ya ubongo. CT scan ya ubongo ni ghali. Sema hapana, tunataka tujue ni nini tumefanya, nini tumefanya. Kwa ajili hata nilipompima na kipimo changu alisema hii kitu hata siwezi amini. Kwa Ile alisema hawezi amini kwa ajili ile anaamini yuko hospitali. Basi wacha aende wapi? Hospitali. Sasa ni jamaa ambaye ana hela, mtu anaendesha Mercedes na maprado hapo. Akachukua mtoto akampeleka, afanyiwa CT scan, siku hiyo nyingine matokeo ikatoka. Akaja hoteli pahali nilikuwa asubuhi. Mzee anakuja ananihug, na unajua huyo mzee kidogo tulikuwa tumeheshimiana. Kwa ajili yale maneno kidogo kulikuwa na distance kati ya mimi na yeye. Anakuja ananiambia, mtoto wangu amepona. Sema kweli, hebu tuone. Kuja akatoa hivi, inaandikwa normal, normal, normal. Kwa pamoja. Sehemu tu ambayo ilikuwa na shida ni ya kwamba alikuwa na pahali alipoanguka siku moja alijigonga pale. Tuko pamoja. So kwa skull inaonyesha kuna alama. Tuko pamoja. Ni kama hii ni alama lakini hainisumbui. Tuko pamoja. Nimeishi nayo karibu miaka yangu yote, hainisumbui. So ana alama lakini hiyo si shida. Kijana alikuwa miaka 20 na ngapi niwaambia? 20 na ngapi? 20 na ngapi? Ha? 20 na ngapi? Kwani watu wanasema sema wewe sisi una ujasiri. Alikuwa na miaka 20 na ngapi? 27. Tuko pamoja? Kijana alikuwa amefanya class 8 akapita. Anasema sasa kaambiwa na baba, unataka nini? Mimi narudi shule. Narudi shule namna gani na una kidevu kikubwa? Na shule ya sekondari unarudi. Lakini akarudi. Akarudi akapiga form 1, form 2, form 3, form 4. Akaongea na principal. Sasa unajua yeye ni kama mwalimu. Kwa nini? Sasa akae mbele anakaa kule nyuma. Yeye ni kama mwalimu. Akaongea na principal. Tafadhali naomba uitwe dokta fulani anaitwa Martin ili aje atufanyie motivational speaking. Yaani ni ile motivational speaking ni kusema ni ile kutupatia moral ili watu wanapoenda kwa mtihani at least wafanye vizuri. Tuko pamoja? Ni kama mahubiri fulani. So mimi nikaenda. Sasa sikujua yeye ako kwa hiyo shule. Niona hivi akaniambia, "Dokta, mimi ndo niliorganize uje hapa." So nikafanya hiyo na tukaomba, ndipo tukaita walimu, kila mtu kwa shule, nikasema kila mtu aje. Sema, wapishi watakuwa ni kuja. Hapana, kila mtu aje. Nyinyi wote mje. Tutubu dhambi na tuombe shule ifaulu. Shule ambayo ilikuwa inakuwa 113 Kenya ikawa namba 23. Huyu jamaa alipata A. A. Yani alipata kila kitu. A. Tunapoongea hivi ni engineer Kenya Airways. Engineer Kenya Airways. Inamaanisha namna gani? Mungu akikusudia kufanya mambo yake anafanya. Tuko pamoja? Nataka uweze kuona tiba hizi si zangu. Mimi tu ni mfereji wa mibaraka. Naomba utulie bwana. Tuheshimiane. Naomba utulie tuheshimiane. Sasa hebu sikia. Mimi tu ni mfereji wa kutangaza fadhili za Yesu kupitia kwa mambo ya kiasili. Tuko pamoja? Ninajua hapo ukiwekewa dawa inaitwa tetracycline na uwekewe maganda ya mchungwa, ninajua wewe utachagua tetracycline. Si ni kweli? Kwa ajili inakaa safi, inakaa ya wasomi, inakaa ya walioendelea, lakini Mungu atachagua maganda ya nini? Ya mchungwa. Kwa nini? Hii haina side effect, haina kemikali, haina madhara ya baadaye. Hii ni very effective. Niwaambie hivi, sawia na kutumia hii hapa Saidia mishipa ya damu iliyoganda kule ndani kwa ubongo. Kwa pamoja. Ninaenda tatizo lingine la ubongo. Pamoja. Ninahama, nimehama kutoka kwa kifafa. Pamoja. Kabla nihame, kuna watu ambao wanachunuzi. Wanachunuzi. Huyo binti amefika sijui miaka ngapi, ana chunuzi kweli kweli. Unajua ni kwa namna gani? Tafuta machungwa ambao yako fresh vizuri. Sawa? Ukifinya hivi sitatoa yale maji. Yale maji maji ni dawa ya chunuzi. So unafanya namna gani? Unachukua unafinya, unafinya finya tu pa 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 pa. Kama kuna mtu ambaye hutumia hii ni mke wangu. Mke wangu anatumia hii. Tena sura yake by the way si msifu, lakini iko smooth vizuri. So hii inasaidia kufungua zile matundu ya ngozi na kutoa uchafu. Kwa pamoja. Ukitaka ngozi yako iwe smooth, yani hata usiangalie aloe vera. Angalia nini? Angalia ganda la chungwa. Kama tulivyo. Hebu angalia. Kuna watu ambao hapa hii sehemu inaitwaje? Kisigino. Hapo chini. Inaitwaje? Eh?
Kwenye kisigino.
Hapa chini, hapa nyuma. Kuna watu ambao wamepasuka pasuka, hata unaweza panda mahindi na ingine. Ati inaitwaje? Machache. Kwa pamoja. Sasa unajua unafanya namna gani? Hii unakamua mengi tu pa unapaka, unakamua unapaka. Hii iko na kitu inaitwa collagen. Ina uwezo wa kufanya ile ngozi iweze kurudiana. Kwa pamoja. Hizi ni tiba tu za Mungu. Kwa pamoja. Ukimwamini Mungu inabidi unamwamini na tiba zake. Amen. Amen. Tuko pamoja. Sasa ninaenda katika tatizo lingine. Kuna tatizo katika ubongo kwa ajili ya lifestyle, mtindo wa kuishi. Watu wanakula vyakula vilivyo na mafuta sana. Tuko pamoja. Na ukiangalia by the way, mafuta ya leo, hata mafuta ya alizeti ambayo ni mazuri, yamepitishwa kwa moto. Mafuta ya alizeti ukiyakamua tu pa ni dawa. Tuko pamoja. Ukiyapitisha kwa kiwanda na moto, unaua yale madini, virutubishi vinaisha. Pamoja. Nimekuwa nikiangalia leo mafuta ya alizeti iko na omega 3. Omega 3 husaidia moyo, haipigi kwa haraka, inapiga taratibu. Ha? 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 Hiyo ni vitamin E. Hiyo ni omega 3, omega 3 samani. Kwa pamoja. Unapochukua hayo mafuta unayapitisha kwa kiwanda, yanachomeka kweli kweli na inapakiwa, unapika nayo. Unapoyatumia omega 3 inakuwa imekufa. So moyo utakuwa unapiga pa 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 pa. Kwa pamoja. Inamaanisha namna gani wapendwa? Kwa ajili ya watu wanakula mafuta kwa wingi. Mafuta kwa wingi. Hii mafuta huenda katika mishipa ya damu. Kama mshipa unatoshana hivi, inatengeneza ukuta bandia. Aha. Ndio maana nataka ubaba. Kama inatoshana hivi, itaifinya ile sehemu inaitwa lumen, mahali damu inapita ndani ya mshipa wa damu utakuwa mdogo. Unapokuwa mdogo, inamaanisha namna gani? Damu itakuwa inaenda ni kama mtu ambaye amechoka. Unaenda polepole sana. By the way, damu ambayo ni nzuri, si nzito na si nyepesi. Kwa pamoja, yani iko na ile texture yake, si nzito na si nyepesi. So inaenda vizuri sana. Ukiona mtu ambaye amejikata pa, damu inaruka pa, hiyo damu iko vizuri.
Wacha ingine anakatwa hivi, damu inatoka kama imepasuka. Kwa pamoja, hiyo ni damu ambayo imejaa uchafu na imejaa mafuta. Sasa kwa ajili watu wanakula mafuta mengi, hiyo mafuta huenda kwa ubongo, inatengeneza katika mshipa wa damu, inatengeneza tu ile ukuta bandia, inaendelea tu, inapunguza, inapunguza, inapunguza. Kuna wakati inaziba pa, hiyo kitu inaitwa atherosclerosis, yaani mishipa ya damu imeziba kwa ubongo. So damu ikija pale inapata kidhibiti mwendo, inapata askari. Unajua askari wa Tanzania ni wazuri sana by the way. Askari wa Tanzania wamenishika mara kadhaa mpaka nikasema sitaki tena gari tena. Kwa ajili mahali Mkenya anapoendesha gari pahali pa 50, sisi huenda na 100. Sasa samahani kwa kusema hivi. Sasa inamaanisha namna gani? Wanakusimamisha, hebu tuone gurudumu, wanaangalia gurudumu. Aha. Wakiona kosa inabidi unawekwa kando, wewe unabidi unalipa faini. Hivyo ndio vile inafanyika kwa mishipa ya damu. Unapokula mafuta kweli kweli, inaenda inaganda, ikiganda mafuta damu haipiti. Sasa hiyo ndio inaitwa clot, yaani damu inapoganda kwa ubongo. Tuko pamoja? Nini inafanyika? Mtu anakuwa na stroke, mdomo unapinda kando. Tuko pamoja? Macho inakosa kuona, harufu haipo, hali ya mguso unapotea, hata ukimchuna hamna kitu. Tuko pamoja? Ukiangalia vizuri, si kurogwa, watu wasema ah, unajua huyu kuna mtu alimuona na macho mabaya. Hakuna mambo ya kuona na macho mabaya, ni namna unavyoishi. Hebu angalia tu vizuri, mtu wa Igoma anakula nini breakfast? Chai na nini? Mikate. Kuna kitu hamsemi kingine?
Chapati.
Vitumbua, si ndio? Hapo kakitu kana mafuta kweli. Mimi nilipokuja hapa mkutano mwezi wa 11, mwezi wa 10, wa 9, nikasikia watu wanasifia sana hiyo kitu. Nikasema by the way pia mimi nitaonja. Nataka nionje. Sasa nikatengenezewa vizuri. Asante baba. Naona umekuwa baba wa suluhu, asante. Aha. So nikatengenezwa, ikaletwa kwa meza. Sasa mimi nilipokashika hivi, nikaweka chini, nikaona enyewe hii enyewe ni kama kampuni ya mafuta. Kwa pamoja nikaamua kufanya kitu ambao wale wahubiri wenzangu hawakupenda. Nikakafinya hivi. Nikaweka kijiko ya kwanza pa, ya pili pa, ya tatu pa, vijiko vinne vikubwa. Nikasema hata kama nilipenda hii hapana. Kwa pamoja. Hiyo mafuta hiyo mingi sana, mingi sana. By the way, unajua kijiko moja kile kikubwa, kimoja na nusu, mnachukuliwa mkule chakula ya watu wanne. Ukitaka kujua unakulaga mafuta mengi zaidi, Kiswahili ya Kenya, unakulaga pamoja. Ukitaka kujua unatumia mafuta mengi zaidi, unapoenda haja kubwa, haja kubwa, na ikuwe ni ile choo ya wastaarabu ya kukaa hivi, ni choo ya wastaarabu hivi, ukikalia hiyo alafu ujifanyie usafi kabla uflash, ukiangalia utaona ile kinyesi inaelea elea juu, jua wewe unatumia mafuta excess nyingi zaidi. Tuko pamoja? Sasa unasema sasa nitakuwa naangalia aje? Kwani ni ya mwingine, si ni yako? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja lakini ishara ya mkono kama tuko pamoja. Haya, sawa, nashukuru. Yaani inamaanisha ikielea juu, inamaanisha unakula mafuta mengi ambao mwili haiwezi meng'enya. So inafanya namna gani? Inatupa kwa viungo. Ah, Mr. Maini pokea hiyo. Inatengeneza mawe mawe kule. Ah, Mr. Figo pokea hiyo. Inatengeneza mashida huko. Ubongo, pia nao wacha tukupatie.
Hii kidogo, chukua hiyo huku juu, inapokea. Ingine inatupwa kwa viungo mbalimbali, ikitupwa kwa moyo, matatizo ya moyo. Inamaanisha namna gani? Ni lifestyle yetu, jinsi na namna tunavyoishi. Pamoja. Angalia mambo ya mafuta mafuta. Sasa hiyo inapokuja pale, si mtu amepata stroke, unajua tufanya namna gani? Hiyo ganda la machungwa, unakumbuka hiyo chai yake tu ambayo tumepika pamoja. Sasa hii kwa stroke itabidi akunywe tofauti kidogo. Pamoja, atakuwa anakunywa kila masaa mawili, kila masaa mawili. Sema hiyo wakati fulani mahali fulani, mtu akasema, sasa hiyo mtu atashinda hapo hapo hapo. Wacha niulize, ukikaa na mtu wa stroke ambaye hata aongei, amekaa tu hivi, unafurahi? Sasa masaa mawili mawili ndio itakukera. Tuko pamoja? Kila masaa mawili, kila masaa mawili kwa muda wa siku 21. Yaani utaona tu miujiza wa Mungu. Kitu ile inafanya namna gani? Inayeyusha mafuta yaliyofunga mishipa ya damu na inayeyusha damu iliyoganda, na hiyo ndio kitu ambayo inaleta stroke. Kwa pamoja. Sasa kuna dawa fulani mimi nimetengeneza na hii, naenda tunachukua mengi, niko na mashini kubwa ambayo naweza weka kama kilo 20 ya hii pamoja, inafinywa maganda inaenda kando na juisi inaenda kando. Sasa mnaitengenezea syrup, mnaweka asali na dawa nyingine na inakuwa hivyo. Unapatia mtu anaanza kusikia by the way, siku hizi naanza kusikia moto moto. Kwa ajili mtu wa stroke, baridi kweli kweli, miguu na mikono imeganda. Na acha niwatahadhari, ukianza kuganda miguu na mikono ni ishara mbaya, unaweza pata tatizo la stroke. Halo, sistui mtu, mimi nafundisha. Tuko pamoja? Sistui mtu, mimi nafundisha. Ukiona hiyo.